Na kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuonyesha akatuambia haya mnayaweza, haya mengine ni yangu mimi, yalokuwa yangu hamuyawezi, niachieni mwenyewe, mnayoyaweza nyinyi jibadilishieni. Miongoni mwa mambo hayo, mambo ya kifo ni siri yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mambo ya uhai ni mambo yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ajali zetu na riziki zetu ni mambo yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na ndio maana anasema inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaith wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Hayo mambo matano ni mambo ambayo hayajui kiumbe yoyote mwingine isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu muumba ndo mwenye kuyajua. Lakini kuna mambo ambayo Mungu ametupa uwezo, tunaweza kufanya mabadiliko mwa hayo. Tunaweza kuondoa jeuri tukaleta uadilifu. Tunaweza kuondoa uongo tukaleta ukweli. Tunaweza kuondoa ujinga tukaleta elimu. Haya yote Mwenyezi Mungu ametujalia tools au silaha za kuweza kubadilisha haya yote. Silaha gani? Alam naj'al lahu aynain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain. Binadamu tumempa macho, tumempa miguu, tumempa mikono. Hizi zote ni njia za kuweza kufanya mabadiliko katika maisha yake. Katika Suratu Dahr anasemaje? Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Zimepita zama, miaka, mwanadamu hakuwa ni kitu chenye kutajika. Tumemuumba mwanadamu na nini? Min amshajin nabtalih faja'alnahu samian basira. Kisha aya mbele nasemaje? Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Haya anayaweza, tumemuongoza njia, tukamwambia ziko mbili, ukifuata hii hiari yako na ukifuata hii hiari yako. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Miongoni mwa haya mambo ambayo tunayaweza kwa jeuri ya wanadamu, wakayaachilia mbali haya, wakashughulika na yale ambayo hawayawezi. Inna Allaha arada bina al-ashya wa arada minna al-ashya fatarakna ma arada minna washtaghalna bima arada bina. Mwenyezi Mungu alitaka mambo yawe kwetu, na Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tufanye mambo, sisi tukayaacha yale ambayo ametutaka tuyafanye, tukashughulisha na yale, tukashughulika na yale ambayo Mungu ameyataka yawe kwetu. Mfano, Mwenyezi Mungu mambo ya qadar, Mwenyezi Mungu mambo ya kuhukumu yeye mwenyewe, haya kayatawala mwenyewe. Lakini si tukatia hoja, twende tukasali, sijajaliwa bado. Je, chungulia wewe katika ilmu al-ghaibi ukaona kwamba hujajaliwa kusali? Nenda wewe uliojaliwa. Kama nisingezini kwa kujaliwa na Mungu nisingezini, kwa hiyo ninakosa gani na Mungu mwenyewe ndo amenijalia kwenda kuzini? Tunashughulika na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuficha, yale ambayo ametufikia nayo tumeyaacha. Usiseme uongo, sema ukweli, umeacha yale. Wakati mdomo unao, ulimi unao, unaweza kusema uongo au ukweli. Mahala pa uongo unaweza kubadilisha ukaleta ukweli, na mahala pa jeuri ukaleta uadilifu, na mahala pa ujinga ukaweka ilmu. Fatarakna ma arada minna, tukaacha yale ambayo Mungu ametutuma tuyafanye. Wahtajajna bima arada bina, tukatia hoja kwa yale mambo ambayo Mungu ameyapanga yawe katika viumbe.
Kwa hiyo nimeiba kwa amri ya Mungu, nimeiba kwa ruksa ya Mungu, nimeiba kwa uwezo wa Mungu. Kama si uwezo wake nisingeiba. Huku ni kufilisika kifikra, ubaramaki ambao mtu anapotea hoja kama hizo. Mwambie mtu amekuja nyumbani kwake akafungua mlango, sefu anaweka pesa, akatoa bunda la pesa akatoka nalo, akamkamata, akamwambia usinikamate, nimekuja kuiba hapa kwa uwezo wa Mungu. Unapinga amri ya Mungu ambaye amenisahilishia mimi kuja kuiba? Huyu atakubali? Amempiga mtu, usinipige, usinilipize, kama si Mungu kujalia mimi kukupiga wewe, nisingekupiga. Kwa hiyo ukiwa na hasira umekataa amri ya Mungu ambaye kanipa mimi uwezo wa kukupiga wewe. Akampata labda mtu anazini na mtoto wake, akamwambia pita na shughuli zake, tuache, Mungu ameshatuandikia tuzini hapa, na ukinikamata unapinga amri ya Mwenyezi Mungu. Dunia leo ingekuwa na faudha, na huu ni ufilisikaji wa fikra kwa wanadamu. Wameacha mambo yao ya msingi, wametafuta mambo ambayo hawakuona katika Lauhul Mahfudh kumeandikwa kitu gani. Tunachohimizana suala la kusema ukweli. Ukweli, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ilikuwa ni anwani yake ya mwanzo. Aliponyanyuka tu akasema, mimi ni mtume, nimepewa wahi na Mwenyezi Mungu, ndo mtume wa mwisho. Watu walianza kupekua background yake, malafu sawabiqihi, huko nyuma kote aliishi vipi Muhammad mpaka leo anatangaza kwamba yeye ni mtume, alikuwa kuwaje? Wakapekua, hal kana yashrabu al-khamra kama naf'al, je, Muhammad alikuwa akinywa pombe kama tunavyokunywa? Wanaona hii haipo. Hal kana yazni kama nazni, alikuwa mzinifu kama tunavyofanya? Haipo. Hal kana yaidu albanati kama nasna, je, alikuwa akiwazika watoto wake wa kike kama tunavyofanya? Yote kila wanayochunguza wanapata hakuna katika background ya Muhammad ibn Abdullah. Sifa walioipata ya pekee kwa Muhammad ambayo inaongoza maisha yake yote, as-sadiqul amin. Kila wakipekua sifa za Muhammad wanaipata hii iko mbele, as-sadiqu al-amin, mkweli mwaminifu. Mpaka watu wa Maka walikuwa na mizigo yao, wakitaka isiharibike wanasema ipeleke kwa Muhammad, isiibiwe, isidokolewe, ikakae kwa Muhammad. Ikawa anwani yake, ukitaka kumjua Muhammad asema uridu an altaqi bi sadiqil amin, nipelekeni kwa sadiqul amin. Ni wapi? Wanakupeleka kwa Muhammad. Ukweli ni tabia ya mitume. Usikilize Mwenyezi Mungu anasemaje, wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Siddiqan nabiyya. Mungu akitaka kuwasifu mitume wake anawasifu kwa ukweli. Walikuwa wa kweli, sema kweli, hakuna uongo katika mambo yao. Msikilize anavyosema kuhusu habari ya Saidina Idris, wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya. Na Idris alikuwa hivyo. Msikilize Nabii Ismail, wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Sadiqal wa'd, siddiq, sadiq, sadiqul amin, zote ni sifa zao mitume waliopita. Naangalia kaka sisi na sisi, ukiwa na mwenzako mara kwa mara mnaonekana pamoja, mkisafiri mko pamoja, mkiwa katika biashara mko pamoja, kenda viwanjani vya mpira mko pamoja, katika maskani mko pamoja. Kwa Kiarabu yule anaitwa Sadiq, Sadiq, rafiki. Na rafiki kachaguliwa jina la Sadiq kwa sababu rafiki hamfichi mwenzake siri, rafiki hamfanyii khiana mwenzake, rafiki hamdanganyi mwenzake.
Rafiki ni mkweli kwa rafiki yake. Tujitizame, hivyo ndivyo tulivyo. Tizama ibada kubwa ya sadaqa, ni kalimatun mushtaqatun min as-sidq. Hata sadaqa imetokamana na neno sidq, ukweli, kwa sababu mtu anapotoa sadaqa huwa ni mkweli kati yake yeye na imani yake kwa Mola wake, kwa sababu hakuna ibada nzito kama ya kutoa. Mtu kachuma mali yake we, alafu anaambia huyu hapa si mwanao, si mjombako, si mjukuu wako, si nduguyo, lakini mmegee umpe. Anapotekeleza ibada ile, sadaqa imanuhu Allah, imani yake imefanya ukweli wa kumwamini nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ibada hii wengi tumeikosa. Bibi Aisha nyumbani kwake alikuwa akipita maskini anachukua dirhamu anazipakaa miski, manukato. Akipita maskini kutaka sadaka anampa zile dirham zenye kunukia. Siku moja akaulizwa swali, ya umma almu'minina limadha tumassikina dirhama, kwa nini unazitia manukato dirham? Akasema, liannani adauha fi yadi llah, kwa sababu hizi huwa naziweka katika mikono ya Mwenyezi Mungu, kabla an adaaha fi yadi almiskin, kabla hajazipokea maskini huwa anapokea Mungu kwanza. Nataka anachokipokea Mwenyezi Mungu kiwe kinanukia, kinapendeza. Sadaqa, sidqi, sadiq ni kitu kimoja, kwa sababu Waislamu alama yao ni alama ya ukweli. Sayyidina Ka'b ibn Malik alipohalifu hakutoka katika vita, Waislamu wameenda katika ghazwa Tabuk. Mtume ameuliza, ma faala Ka'b ibn Malik, mbona simuoni Ka'b ibn Malik hajatoka pamoja nasi? Bwana mmoja anamwambia siku hizi amekuwa mutakabbir, ana nguo nzuri, anataka kuzionyesha kwa watu. Akitizama kulia na kushoto anaona kibri, ndio maana hata akikutoka na Mtume. Mtume ametoka, anasema siku ambayo jua lilikuwa kali. Omar ibn Khattab anasema watu walikuwa wakichinja ngamia wao, zile nyasi walizotafuna katika matumbo yao watu wanazitoa, wanazikamua, wanapata kurowesha koo zao, min shiddati lhar, kwa sababu ya joto lilivyokuwa kali. Mpaka Abu Bakr akamwambia Rasulullah, Mungu amekuzoesha ukiomba dua unajibiwa, tuombee, jeshi la Tabuk linaangamia kwa kiu. Mtume akainua mikono mbinguni akaomba dua, ikanyesha mvua kutoka kwa mwanajeshi wa mwisho mpaka mwanajeshi wa mbele, haikuzidi zaidi ya hapo. Waislamu wakanywa maji, kiu ikaondoka. Sasa huku Ka'b ibn Malik peke yake anajitizama, mbona nimebaki peke yangu, jeshi limekwenda, sikuliandama. Akitoka nje anakuta wanawake ndo wamebaki majumbani. Akichungulia mbele anakuta wanafiki ambao dini zao zina dosari. Anasema ina maana mimi nimebaki kati ya wanawake na wanafiki, wenzangu wote wamekwenda na Mtume, nimeangamia. Aliposikia Mtume anakuja akasema, fakuntu akhtaliku kadhiba, akhtaliku kidhba, natafuta neno la uongo. Akija Mtume akiniuliza kwa nini hukutoka vitani, nimpe. Mke wangu alikuwa mgonjwa, nilikuwa naumwa. Kisha sikutosheka hapo, nikawa nawatafuta watu wenye akili, nawaambia jamani, hebu nifundisheni nifanyeje, Mtume anakuja akiniuliza mbona sijatoka, nitajibu nini? Watu wanamfundisha. Mwisho akasema yote niliyojifunza ya kumjibu Mtume nikayaona hayana maana, nikasema akija nitamwambia tu kweli kwamba ya Rasulullah, sikuwa na dharura yoyote. Mtume akaja. Alipoingia kwanza Madina, akaingia msikitini kwake akasali rakaa mbili, na ilikuwa tabia ya Mtume. Apeleka habari huko nyumbani kwake, nakuja. Sio sisi tunaenda kimya kimya upate kujua katoka au yupo. Mara nyingine unasema nataka kujua sasa na mimi nikisafiri anakaa au hakai. Unakaja unafungua mlango polepole, yupo. Kama hayupo unatoka wapi? Mtume anasema la, amana, Piga simu, ulizia habari, peleka salamu na kuja mie, apate kujitayarisha vizuri kwa ajili ya mumewe. Siku nyingi upo we unavamia tu. Basi Mtume amekaa, wale wanafiki wanaingia mmoja mmoja, kila mmoja anatoa udhuru. Ya Rasulullah, hukuniona vitani, nilikuwa mgonjwa mie. Ya Rasulullah, mimi nyumbani kwangu hakuna mtu. Ya Rasulullah, watoto wangu wanaumwa. Wanafiki 80 wakapita, kila mmoja akitoa udhuru wake, na Mtume anawakubali kwa sababu anaangalia dhahiri yao. Kaja Ka'b ibn Malik anasema, falamma raani Rasulullah, aliponiona Mtume SAW salam, tabassama tabassuma alghadab, akatabasamu ile tabasamu ya hasira. Mara nyingine ukiona mtu anacheka usifikirie kafurahi. Wanasema idha raaita nuyuba alasadi barizatan fala tadhunnanna anna alasada yabtasimu, ukiona meno ya simba yako nje usidhani simba anacheka, peleka mkono uone. Sasa Mtume anacheka hivi, anamtizama Ka'b ibn Malik, anamwambia wewe si uliuza ukapata faida ukanunua ngamia wawili? Ndiyo ya Rasulullah. Kwa nini hukuwepo? Ulikuwa na udhuru gani? Sikiliza anasemaje. Ya Rasulullah, ningekaa mbele ya mfalme yoyote wa dunia hii ningemwambia jambo leo akaniamini ukweli kabisa, kwa sababu laqad utitu jadalan, Mungu amenipa ulimi unaoweza kufanya ufundi wa mazungumzo. Lakini mbele yako najua nikikudanganya aya itashuka sasa hivi iseme huyo bwana ni muongo. Mimi sina sababu ya kukuambia uongo ya Rasulullah. Wallahi lam yakun alayya min udhr, wallahi ya Rasulullah sikuwa na udhuru wowote, sijaenda tu. Mtume akasema amma hadha faqad sadaqa, huyu amesema ukweli, hata kama ni madhara juu ya nafsi yake ameusema. Ni wangapi katika sisi Waislamu tumeshawahi kushuhudia ushahidi wa uongo? Twende kaseme ni kweli, na wewe ulikuwepo, milioni 80 za kwako, na ukaenda ukatia saini ukasema mie ndo shahidi, huyu bwana alimuuzia huyu. Shahadatu zur, ushahidi wa uongo, na kuapa ukaapa, na Qur'ani ukakamata. Kuweni waadilifu hata kama inarudi hasara katika nafsi zenu. Kuweni wa kweli hata juu ya nafsi zenu. Ka'b ibn Malik anasema Rasulullah, sikuwa na udhuru wowote. Akamwambia basi kaa pembeni. Anasema nilipotoka pale watu wakanifuata wakaniambia, umefanyaje we? Wenzako wote wamesema pale la kusema, kila mmoja akasamehewa, we umejitia unasema ukweli. Angalia sasa, umeambiwa kaa pembeni, hata yahkum Allahu laka, mpaka Mungu atoe hukumu tukufanye nini. Wengine wote wameambia haya, mimi mgonjwa, haya nenda. Wewe ulijitia kusema ukweli, sasa matatizo yamekufuata, kaa pembeni mpaka Mungu atoe hukumu juu yako. Anasema watu wakawa wananiambia vile mpaka nikawa na hamu ya kurudi tena kwa mtume nidanganye, lakini nikamwambia maadamu nimesema kweli, Mungu atakuwa pamoja nami. Anauliza, je, kuna wenzangu au ni mimi peke yangu? Akaambia Murara ibn Rabi, Hilal ibn Umayya, wote na wao wamesema kama ulivyosema we, na wao pia wameambiwa subirini mpaka Mungu atoe hukumu. Anasema Mtume akaambia watu, msiseme nao hawa watu watatu hata kilma. Wakatengwa, wakawa hawasemeshwi. Wazee wawili hawa wakakaa majumbani wanalia. Ka'b ibn Malik akawa anazunguka marikiti, anakuja msikitini, akiamkiana na watu hajibiwi. Akija katika msikiti wa Mtume anatafuta mahali alipo Mtume, anakaa karibu naye. Anasema Mtume alikuwa nikimtizama hivi anageuza sura. Anasema fakuntu usariquhu an-nadhar, nikawa namtizama ile kwa surprise, nikiona amegeuka na mimi napeleka macho yangu, akikutana na mimi tu anageuza uso. Kumbuka baba yako anapokufungia mdomo akawa hasemi na wewe mpaka akafa hasemi na wewe. Kwa watu wenye akili huu ni msiba mkubwa, lakini kwa watu ambao hawafahamu haya, anaeleza hasa maskani, Buda kafa eti alikuwa ananunia mimi hasemi na mimi, tumekaa mimi na yeye miaka 5 hatusemi, mpaka kafilia mbali. Hana wasiwasi wowote, hana wasiwasi. Basi anasema likawa linaniumiza katika roho yangu, watu wote hawasemi nasi, zimefika siku ngapi? Siku 40 hajasema mtu yoyote na sisi. Nikaenda kwa kipenzi changu anaitwa Abu Qatada, nikapanda katika ukuta wake, Akamwambia Aba Qatada, si unajua kwamba mimi nampenda Mungu na Mtume? Abu Qatada kimya. Na kuuliza, si unajua nampenda Mungu na Mtume? Kimya. Mara ya tatu akamwambia, bwana, Allahu wa rasuluhu a'lam. Kama unampenda Mungu na Mtume, Mungu na mtume wake ndo anajua, usiniulize mie. Mpaka mpenzi wake wa karibu amemtenga kwa amri ya Mtume. Siku ya 40 ilipofika, zimekuja salamu, anasema Mtume anawaambia Murara, Hilal, Kab ibn Malik, jitengeni na wake zenu, msikae nao. Msiba ukaongezeka. Badala kwamba watu hawatusemeshi na wake zetu, tumeambiwa tuachane, tuwatengee waende zao. Wenzangu, mmoja katika wake zake akaenda akamwomba Mtume, ya Rasulullah, mume wangu mtu mzima, na kuomba mimi nikae naye niwe namhudumia tu. Akamwambia basi kamhudumie, lakini asilale na wewe. Akamwambia Rasulullah, kutokea siku ulipomwambia hivyo wala kushughulika na hayo mambo hashughuliki, wanalia tu. Akapewa idhini. Mkewe Kab ibn Malik aliposikia hivi akamwambia Kab, nenda, mke wa mwenzako kapewa ruksa na wewe kaniombee. Akamwambia usitake mengi, nenda kwenu, mimi kijana, wale vizee, yasije yakatokea mengine makubwa kuliko hayo. Anasema nikawa natembea sokoni, akaja mkulima mmoja anauliza, man yadullu ala Ka'b ibn Malik, jamani, nani atanionyesha Ka'b alipo? Akaonyeshwa yule pale, akaniletea barua inatoka kwa wafalme wa Ghassan. Mfalme anasema tumesikia Muhammad amekutupa na sisi tumekuwekea makazi mazuri, wewe ni mshairi, njoo huku nuwasika, sisi tutakupa unachokihitaji, achana na Muhammad aliyekutenga. Ingekuwa mimi na wewe tungesema kumbe mie mtu muhimu sana katika jamii, kumbe mie mtu muhimu sana katika jamii, Muhammad peke yake ndo ananiona mimi sina maana, Wafalme huko wananiita. Lakini akaisoma barua anasema faqultu hadha min albalawi, nikaona huyu ananiongezea balaa kwa Mungu, nikaichana chana barua yake. Mpaka siku ya 50 anasema nimesali alfajiri, nasikia mtu anasema ya Ka'b ibn Malik abshir, Ka'b ibn Malik bishara. Mwenyezi Mungu ameteremsha aya, laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, mpaka kafika wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahubat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taba Allahu alayhim liyatubu. Mwisho wa aya, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi Waislamu muogopeni Mungu, muwe pamoja na wenye kusema ukweli. Mungu amekubali toba yao hawa watatu, wa ala thalathati alladhina khulifu. Kisa chao mpaka leo tunasoma katika suratu Tauba kwa sababu ya ukweli. Mtume anasema alaikum bisidq, jilazimisheni kuwa wakweli, fa inna sidqa yahdi ila albir, ukweli humkamata mtu ukampeleka katika wema, wa inna albirra yahdi ila aljanna, na ukweli unampeleka mtu peponi. Sayyid Muhiddin Abdul Qadir Jailani aliposafiri kutoka kwao Jailani kwenda zake Baghdad kwenda kusoma, mamake alimpa dinar 40 za dhahabu akazificha katika mkono. Ilipofika njiani, maharamia wakawavamia msafara, wakachukua mali kutoka kwa wanasafari wote, wakampekua Abdul Qadir, hajapata kitu, na hapo ni mtoto bado kijana. Wakamuuliza, amaka shay, una chochote wewe? Akasema naam, nacho. Kwa sababu kule mamake alimwambiaje? Alaika bisidq la takdhib fa innal mu'mina la yakdhibu abadan, usiseme uongo. Sasa majambazi wanamwambia una chochote? Akamwambia ndiyo nacho. Mbona hatupati? Akamwambia nacho, nimeficha. Sasa wakashangaa kila aloulizwa pale, una ngapi? Mimi na 200. Wakimpekua na 500, 700, 600. Huyu amempekua hajapata kitu, wanamuuliza anasema nacho. Ngapi? 40 dinar. Ziko wapi? Akazitoa. Komanda wawezi akauliza, malladhi hamalaka ala alla takdhib, mbona huja tudanganya? Asema awsatni ummi ala alla akdhiba abada, mama alinihusia kaniambia Muislamu aseme uongo kabisa.
Akasema basi kuanzia leo nimetubu, siibi tena. Wewe hutaki kumuudhi mama yako, sisi tunamuudhi Mwenyezi Mungu kucha kutwa. Akatubu mbele yake na ikawa sababu ya kuongoka kwa sababu ya ukweli wa Abdul Qadir Jilani. Nenda na pesa zako. Waislamu, tabia ya ukweli leo imekuwa kama sio katika mila zetu Waislamu. Ukitaka kujua mtu muongo, basi tunaambiwa ndo sisi. Mtu mjanja, khiana. Na mara nyingine Mtume anasema mtu anaongea na ndugu yake, anajua yeye kama mimi nasema uongo na ndugu yangu ananiamini kama ni kweli, lakini anaendelea tu. Khiana kubwa kusema na mtu unajua unasema uongo, wakati yeye anakuamini anajua unasema ukweli. Na hizi ndizo zimekuwa tabia zetu, tubadilike Waislam. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa hadha alqadru kifaya. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.